Na wandugu zangu wa pande ile wanatishia watu ya kwamba wakikuwa watapata hii gavana, kuna wengine watadhulumiwa. Si mumesikia hiyo maneno? Mimi nimesema nikiwa mbunge gavana wenyu nitahakikisha ya kwamba kila kabila, tuko na kabila 45 ya Wakenya ambayo wako Narok County. Mimi naenda kulinda nyinyi, mali yenyu na kazi yenyu yote ile ambayo mnafanyia. Si mimi nasikia ile rafiki yetu anasema yeye hataki kura yenu. Si mumesikia? Na mimi ndio dawa yao. Mkiwaona mwambie Ole Ntutu amesema mimi ndio nitakuwa gavana wa Narok. Na kabila zote ambao wako Kenya, wako hapa Narok, mtawalinda na mali yenu, mtaendelea kukaa na amani vile mumeendelea. Na nataka niseme pahali Mheshimiwa Gavana Ole Tunai ataachia, mimi nitashikilia kutoka hapo na nifanye kazi maradufu. Si mumesikia hiyo chama ingine vile wanasema? Si mnajua ile chama ya kusimia? Si mnajua ile chama ya kusimia? Basi tarehe 9 mnisaidia wasimie na waende kabisa. Harambee! Harambee! Jambo la kwanza nilikuwa nimesema mkinipea niwe gavana wenyu, nitahakikisha ya kwamba hao mandugu MCAs Kenya mzima wamekuwa na shida kwa sababu hawana fedha ya kufanyia maendeleo. Nikiwa gavana wenyu, nitahakikisha ya kwamba tuta introduce kitu inaitwa Ward Development Fund ili kila sehemu ya wodi nitapea hawa 100 million ambayo wataenda kufanyia mpango yao ya maendeleo huko vijijini. Jambo la pili ambalo nimesema nitafanyia nyinyi watu wakaaji wa Narok ni kwamba tunataka kuboresha health sector. Unajua mimi nilikuwa nimesema nikipata hii kiti nataka kuanzisha level 4 hospital kwa kila constituency. Tuko na constituency 6. Nataka kuhakikisha ya kwamba tuko na level 4 hospital kwa constituency yetu, kuanzia Kilgoris, Emurua Dikirr, Narok West, Narok South, Narok North na Narok East, na kuhakikisha ya kwamba tutapata dawa kwa hizo mahospitali, na pia kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi, doctors na nurses watakuwa huko kuhakikisha ya kwamba wanawajali.